Kutokana na mvua kubwa inayozidi kunya katika maeneo mbalimbali katika kaunti ya Nakuru, Evans Asiba anafuatilia taarifa inayofungamana na hiyo. Asiba, tumekuwa tukiona taarifa kutoka kaunti zingine kama Elgeyo Marakwet ambapo kumekuwa na maafa. Je, katika kaunti ya Nakuru hali iko vipi?
Na Mashirima, ulivyosema ni hakika kwamba katika kaunti ya Nakuru pia imeweza kuathirika kwa kiasi kikubwa, hii ikitokana tu na maeneo hasa ile ya Mwariki na Baruti tuliko sasa hivi, ikifuatiwa tu na mvua imekuwa ikinya kwa muda na sasa imetoka, ni maji mengi yaliyotoka katika ziwa la Nakuru na kuweza kuathiri idadi kubwa ya wakazi wale wanaokaa karibu na mseme tu kwamba mpakani mwa ziwa hili la Nakuru. Na moja kwa moja nitazungumza tu na baadhi ya wale wenyeji ambao wameweza kuathirika, waweze tu kutuambia pengine mambo vipi kufikia sasa hivi. Na tukianza tu na mmoja wao, pengine tuambie ile idadi ya wale ambao wameweza kuathirika kufikia sasa ni wangapi hivi? Ukianza kwa kujitaja jina, tuambie pengine kufikia sasa hali vipi, ni wangapi ambao wameweza kuathirika?
Okay, kwa majina ni Ezekiel Mutisia ama Julius Mutisia, na mahali hapa ambapo tumeathirika na hii maji ya Lake Nakuru, mahali ambapo imefika sasa tangu ya jana imeaffect hii barabara ambayo watalii walikuwa wanapita, leo imefunika yote. Mahali ambapo nimesimama saa hii pangefunikwa isipokuwa kansela wetu wa area aliweka maram akaweka mchanga zaidi, ndio mahali hapo ambapo tuko juu. Hata ndipoza wanahabari wamepata nafasi ya kufika mahali hapa, hawangeweza kufika. Hata mkiangalia mahali ambapo tumesimama, kulingana na vile ile picha mtapata mahali ambapo tumesimama, upande mwingine kuko na maji na upande mwingine ni lake inaendelea kuingia. Kwa hivyo mahali ambapo sisi tunaishi karibu tu na hiyo maji, na wale ambao wameathirika hapa ni karibu familia 30 ambazo zimekaribia hiyo maji, na at least tumeshindwa vile tunaweza fanya. Hata tulifikiria leo hiyo mambo, wakati wanahabari walikuwa wanaongea na president, wataangazia mambo ya Nakuru, ziwa Nakuru na vile tumeathirika, lakini hatukusikia jambo kama hilo. Lakini tuna bahati nzuri kwa sababu wanahabari wamefika hapa na tuangaziwe sana hii mambo ya hii maji, sababu hakika tukimaliza siku mbili tatu hivi mvua ikiendelea kunyesha tutakutwa na hii maji na tutakosa mahali ya kwenda.
Kwa sekunde tu za kuhesabu, pengine niweze kuzungumza na yule mwakilishi wadi ambaye ameweza kuhakikisha kwamba ameweza kupata ile nafasi ya kutengenezewa barabara hapa ili ikawa njia moja. Ukianza kwa kujitaja jina tafadhali, naomba utoe kofia utuambie tu hali vipi kufikia sasa.
Basi kwa majina yangu ni MCA Joseph Bett, mwakilishi wa wodi hii. Hasa kwanza ni vile mmeona tunachukua nafasi kwa watu ya media sababu wamefika hapa. Tumekuwa na hii shughuli siku nyingi, serikali yote imekuwa hapa na tunawauliza maji yameongezeka. Last year tulikuja hapa, governor anajua, county commissioner anajua, regional commissioner anajua, na watu ya disaster Anjenga alikuwa hapa. Na kitu tungesema tu sababu tunajua mambo ya serikali inaenda polepole sababu ya COVID ambayo iko saa hizi. Wananchi waliallocate waondoke kidogo. Najua serikali kuna mikakati inafanya, lakini tunawauliza tu wafanye kwa haraka sababu kuna shida nyingi. Kuna hii mambo ya corona, kuna mambo watu wako na njaa, tunapili wasaidiwe, wapewe chakula. Kuna mambo ya maji, nataka wasaidiwe maji katika boreholes, hawana maji. Lakini tunawashukuru sababu ya kuleta hizo matangi ya na sanitizer. Nafikiri ni hayo.
Haya Mashirima, ulivyosikia, kwa ajili ya muda pengine tutaweza kupata zaidi ya kushinda hapo, tutaweza kutengeneza taarifa hii katika taarifa zetu za hapo baadaye, pengine tuweze kumjuza mtazamaji hali halisi katika eneo hili, ukisikia kwamba zaidi ya familia 30 zimeweza kuathirika kutokana na maji haya yanayotoka katika ziwa hili la Nakuru. Na kulingana na wadadisi wa mambo katika eneo hili ni kwamba huenda maji ya niseme kwamba ziwa hili la Nakuru yanazidi kuchukua nafasi yake iliyokuwa hapo awali miaka ya 70, kulingana na wale ambao wamekuwa hapa kwa miaka mingi. Hiyo tu tutaweza kutengeneza katika taarifa zetu za hapo baadaye kumjuza mtazamaji pengine sura halisi ya eneo hili la Baruti. Kutoka jimbo la Nakuru, kazi kwako Mashirima, langu jina Evans Asiba.